Jioni ya leo. Lakini kabla ya hapo, nimeombwa nielezee nini Unity 3E, nini hasa hiki kinachoitwa 3E. 3E ni muunganiko wa majina matatu. Majina hayo, wakati tunataka kuanzisha taasisi hii, tulikuwa tunahitajika tusajili majina. Tuliyopendekeza mengi yalionekana yako tayari yamesajiliwa, lakini ndani ya ile memorandum kulikuwa na majina yenye share za watoto. Watoto alikuwepo wa kwanza Everini, naomba napotaja unakuja Everini, naomba uje. Kwa hiyo wakati tunaanzisha, huyu naye alikuwa na share zake, alikuwa na asilimia kama sikosei ilikuwa ni 10. Baadaye kulikuwa na jina la Elini. Alafu sasa jina la tatu lile kidogo lilikuwa ni kigagauziko. Wakati huyu mama yuko mjamzito, tulijua atazaliwa mtoto wa kiume, kwa hiyo mpa jina la El. Kwa hiyo ukienda kwenye memorandum ya kwanza kabisa kuna jina la Elvin, lakini aliyekuja kuzaliwa kazaliwa Eliana. Eliana njoo. Kwa hiyo hawa kwa wakati ule, wakati tunatengeneza kampuni kwenye ile memorandum majina yao sasa, wakati wanatengeneza wakasema tunaona kuna muunganiko wa majina, kwa nini tusiweke ika 3E, Unity 3E, muunganiko wa majina matatu. Kwa hiyo ndo tukapata hili jina Unity 3E. Watu huwa wanaongea ongea mtaani kwa maneno mengi, sijui kampuni ile wako watu wangapi, sijui na nini. Wanaotajwa tajwa hao ndio hawa waungwana wenyewe, ndio wenye kampuni yao. Ndio maana wakati ule nimesimama nikajisikia vibaya, wamefichwa kule, nikaambia wakae pale waonekane. Kwa hiyo hawa ndio wenye hayo majina, ndugu zangu, asanteni sana. Sasa kabla ya hapo, naomba uje Ethan Boyboy. Njoo hapa. Wakati nasemwa sijui itabadilika na watu wanahojihoji, sijui itabadilika itakuwa 5E. Maana yake hawa wengine walikuwa wanyongeza kifungashio. Hiki ni kifungashio, kwa sababu ukiona utofauti wa hapa na hapa ni mbali. Baadaye akaja mjukuu, huyu anaitwa Ethan, huyu anaitwa Everlight, mjukuu. Kwa hiyo sasa sijajua, Mungu akijalia, labda kabla tunavyoenda huko mbeleni, labda itakuwa 5E, lakini naamini itabaki hivyo hivyo na ibaki hivyo hivyo, weza nipo ama sipo, ibaki hivyo hivyo. Hao wataendelea na utaratibu wao wanaojua wao. Haya, mkakae.